Viwili. Gani? Ili zone iweze kuwa supply and demand, vitu gani tunaangalia?
Hello? Mm.
Eh? Ni swali.
Kwenye sap. Halo?
Nakusikia?
Halo? Eh, nakusikia unasema?
Kwenye supply and demand kuna vigezo tunaangalia ili zone iweze kuwa supply au demand. Ni vitu gani hivyo?
Ah, ndo hizi rules ambazo ulikuwa umezisema
Ndo rules tu bosi wangu.
ambapo kuna CHoCH na break of structure.
Sio na ni CHoCH au break of structure. Maana yake kimoja kinaweza kikatokea.
Alafu kuna hii IFC influence
Inefficient, high momentum movement, okay?
I, mm, mm,
Yani unakuta unaona hata hapa, hata baada ya price kuwa imefanya hiki kitu, sijui kama ndo unaona hiyo screen, kuna trading view hapo, si ndio?
mm, ndio.
Hapa ningechora, ningepata nafasi ya kuchora, ningechora this one, sawa? Ningeisubiri price ifike hapa,
Mm, sawa sawa.
sawa?
Mm,
Nisubiri price ifike hapo,
mm,
tap niweze kusell. Why? Hapa ndo kuna ile shift of market structure tulitoka kuizungumzia, lower low, si ndio?
sawa. Mm,
I mean lower high, hapa chini kuna lower low, sababu ya CHoCH kuvunja this structure.
mm,
Umeelewa?
imevunja eh. Eh,
Tulizungumzia shift of market structure. Entry ya pili hapo inatokana na hicho kitu. Understood?
sawa sawa. Mm,
Sasa
mm,
hii huwezi ukaiamini sana kwa sababu moja tu, entry ya hivi huwezi ukaiamini kwa sababu moja. Why? Because ukiangalia huku juu kulikuwa na hizi supply, imeguswa hii supply imegeuza. Kuna supply nyingine hapa juu ambayo bado haijawa mitigated. That means price inaweza ikapitiliza hapa ikaenda kumitigate huku juu. That means kama hii price ingeishia njiani, unaona the last demand ni huku chini kabisa na imeshavunjwa.
huko juu. Mm,
Umenielewa mpaka hapo?
mm, ndio.
Na imeshavunjwa. Kwa hiyo kama ukisell hapa hautakuwa na sababu nyingine ya kusema ina sell hadi kwenye demand fulani huku chini. Therefore by now you have to leave it iende mpaka kwenye supply huku juu.
Ya, hamna demand nyingine. Mm,
Lakini kama hapa kungekuwa na, that is forex. Yani kama ingekuwa hivi kwa mfano market ndio ikaenda juu.
mm,
Yaani kwamba ngoja nitumie hii tool.
mm, mm,
Hii ingecheza hivyo ilivyocheza, ikaja hapa ikafanya hivyo ilivyofanya, ikaja hapa ikacheza hivi, maybe ikaja mpaka chini below huku, sawa.
mm, mm, mm,
Alafu ndo ikaja hivi ikatouch hapa ikafanya hivi ikatouch hapa, then ingekuwa hapa hapa, ningeamini kwamba ikifika hapa sawa, ingesell mpaka chini huku ni demand,
mm. Imeweza. Mm,
ila the problem candle iliishia hapa. That means hakuna demand nyingine ambayo tunasema price inaenda ku mitigate. That means by any means natakiwa kusubiri iende kwenye supply ya hapa juu ambayo bado haijawa mitigated.
kugusa. Mm,
I mean hii hapa ambayo bado haijawa mitigated.
mm, mm,
Sio, unanielewa?
mm, ndio.
Kwa hiyo inatakiwa iende ipitilize ije itouch hapa. Hapa ndo nitaanza kutafuta entry. Sasa how do I get that entry?
Mm,
Tunaenda kwenye setups ambazo tumeshazisoma, ila because inahitaji kuwa summarized ili mtu aelewe, naenda kuisummarize hapa.
mm,
Okay?
mm,
So hapa naomba usikilize.
mm,
Huku ndo kwenye how do I know na buy au na sell, ndo huku sasa.
mm,
So setup ya kwanza tulizungumzia in terms of sessions Na hii maana yake unakuwa una trade kwenye very lower time frame, 15 minutes and below, ili uzione hizo session, kwa sababu ukienda daily huwezi ukaona session. Session zote zile tatu zinatengenezwa within 24 hours. That means ukienda time frame ya 24 hours ambayo ni daily, hautapata details ambazo unataka kuziona. Hiyo consolidation hutaiona, manipulation hutaiona. You understand? So trade powerful setups, powerful setups.
Ndio.
Weka kichwani because kuna wanafunzi wanawauliza umetumia setup ipi? Anakuuliza tena setup ni nini? Setup ni muonekano ambao unakupa sababu ya kuingia kubuy au kusell. So setup ya kwanza inajulikana kama AMD ambayo tumeisoma, si ndio? Hii ina base on the trading sessions. Ya pili ni stop hunting, maana yake liquidity inakuwa imeshakuwa taken, sawa. Then inatokea choke, alafu unasubiri mitigation to supply au demand. Ya tatu inakuwa na shift of market structure, inakuja choke, alafu unasubiri nini? Mitigation to supply au mitigation to demand. Unanielewa hapo boss wangu? That means hii ya pili, yani hii huwa inatokea baada ya hii. Tulisema hii shift of market structure ni double choke, si ndio? Na liquidity inakuwa imeshachukuliwa. So ngoja nikuonyeshe. Hii ya kwanza maana yake iko vipi? Unakuta iko hivi. Ukienda FradoFx Instagram, sawa? Sio kama umenifollow Instagram. Huwa natuma zile setups.
Nimekufollow.
Zile setups. So kwa mfano ikaja hivi, ka create something like this.
Bado samahani, unaweza ukazirudia tena hizi types of setup? Kuna hii AMD, AMD, ESH nini ulisema?
SH hiyo ni stop hunt, choke plus mitigation. Zinafuatana, inaanza ya stop hunt, choke, alafu mitigation.
Stop chop.
Unaona kwenye screen hapo nimeandika.
Ah, okay. Nimeona. Hapo nimeona tayari.
Hizo ni moja ya set. Sasa before hatujaenda nitakuonyesha stop hunting kwanza ni nini. Stop hunting ni kitendo cha kuchukua liquidity. So kuchukua liquidity leo inabidi tumalizie technical analysis no way out, kwa sababu naanza kupata wasiwasi na haya masuala ya umeme, because wewe pia you are so worried, yani ukiona kimya unajua tayari nimepigwa.
Sawa. Sawa sawa.
So liquidity ni stop loss. Liquidity ni nini?
Stop loss.
Ni stop loss. So what are liquidity? Mfano ya liquidity, sitaingia deep, I mean sitatumia maneno magumu sana ili uelewe. Mfano ya liquidity unaifahamu vipi? Utafahamu kwa kuangalia vitu vifuatavyo. Equal lows zinaonyesha kuna liquidity above, I mean liquidity below, sawa. Equal highs nitakuelezea tu. Alafu unaweza kukuta high of the day kama ni kwenye lower time frame au low of the day ambazo tulikuwa tunazidiscuss kule, au previous month high, previous month high, previous week high na vingine, sawa, depending na time frame.
Jana.
Ila hizi ni break of structures ambazo sasa sio normal break of structure, yani zinavunja structure ili kwenda kuchukua liquidity kama ulivyoona kwenye high of the day na low of the day kule kwenye session. Then kuna trend line liquidity. Trend line liquidity. Okay? So how do we know kwamba kuna somewhere kuna liquidity? Kama kuna equal lows kuna liquidity. Kama kuna equal highs kuna liquidity. Kama kuna high of the day au low of the day au previous month high, previous week high. Sawa? Hapo kuna liquidity. Lakini hizi high of the day na low of the day,
Hiyo ni previous nini?
previous month high, alafu month, mwezi, the high of the day, hiyo ni kama high of the month.
Market. Ah, okay.
Sawa.
Ah, okay, sawa.
Previous month high, Previous month low, previous week high, previous week low.
Mm. Mm.
So that means ni kama high of the day, ila sasa si inakuwa kwenye time frame kubwa, huwezi ukaiita high of the day kwa sababu high of the day inapatikana kwenye time frame ndogo.
Mm.
Sawa?
Ndogo.
Yeah, yani unaangalia tu ile high kwa siku hiyo kuanzia kwenye Asian session mpaka ambapo upo by now. Okay? So
Mm.
hizi ndo vitu ambavyo vinaonyesha liquidity. Kwa mfano hii niliyokuwa naonyesha hapa, hii ni equal high.
Mm.
Hapa kulikuwa na some equal highs. Kwa hiyo because ni equal highs, maana yake above kulikuwa na liquidity. Sasa aina zote za liquidity zimebase, utakuja kukutana na neno kama buy stop liquidity, buy side liquidity, ndo humu humu, usichanganye, sawa?
Mm.
Usije ukachanganya. Nimeacha kuyatumia kwa sababu they are very complex. Unless otherwise, ukishazielewa kile ukaituliza, hata nikija kukuelezea zile, kwa sababu ni zile zile, sema zinatumia lugha tofauti tu, sawa?
Mm. Mm. Mm.
So unaweza ukaona hapa kulikuwa na high, hizi equal highs,
Mm. Eh.
equal highs. That means hii choch iliyotokea hapa sio real choch,
Mm. Ndio.
ni fake choch kwa sababu bado haijachukua liquidity, kwa sababu we are expecting price irudi huko juu kwenda kuzichukua liquidity.
Mm.
Maana ikishafanya kama hivi, wewe lazima supply yako ilikuwa hapa kwenye this movement iliyosababisha choch.
Sawa.
By any means lazima itakuwa stop loss imechukuliwa, kwa sababu stop loss watu tunaweka above supply. Why imechukuliwa? Kwa sababu hujua kwamba hizi equal highs zinamaanisha liquidity. You understand?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana tunasemaga choch yoyote ambayo ni valid lazima iwe after stop hunt. Mfano hii ilikuwa imeacha liquidity huko, maana yake stop hunt ilikuwa bado haijatokea. Kwa hiyo it is not a choch. So any valid choch ni after stop hunting. Na kama sio stop hunting, sawa.
Mm.
Kwa mfano kama iko hivi, inaweza kawa haziko mbili hapa. Let me give you something hapa. Umeshaziandika hizi?
Zipi hizi tushaziandika zote?
Inaweza ikatokea hivi, naomba nifute.
Mm.
Naanza kukupa sasa overview. Inaweza ikatokea hivi.
Mm.
Price iko hapa. Sawa.
Ndio. Mm.
Sorry, sharp. Hiyo ni supply, sawa.
Mm.
Market ipo hapa, ukaona imefanya hivi, ime create choch.
Ndio.
Alafu ulivyoangalia juu huko ukaona kama mbona kama kuna supply hapa juu.
Halo.
Au nisikii?
Mm. Ndio.
Hapo unanisikia?
Kuna muda ulikuwa kama inasheki sauti.
Okay.
Eh,
So hapa, are you going to sell on this supply?
no, hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu huku juu kuna hizo iko highs bado hazijatolewa.
Hizi sio equal highs.
Mm.
You see this high is higher than this one.
Huku kuna breaking structure. Ah, okay, yeah.
Sababu ya msingi hapa ni kwa sababu hii ni choch iliyoning'inia.
Naweza nika mm,
Hii ni choch iliyoning'inia. Why? Because still kuna supply huku juu. Sikuwa nategemea iende juu huko kaguse ndio isell.
mm,
Sawa, lakini hatuwezi kusema isell.
mm,
Ambacho tunasubiri ije itap huku juu. That means this is fake choch. Maana ambacho tunasubiri sasa hivi ifanye hivi, iende kwenye supply, lazima iwe imetap supply, maybe create something like this, ivunje hapa,
mm,
iwe create choch kama hii, then we can find another supply hapa, ambapo ndo tutasubiri ije hapa, then to sell mpaka hapa.
mm,
You see? Naomba sasa niende kwenye vigezo vya choch kabla sijamalizana na liquidity.
mm, mm.
Unaona nini hapo kwenye chart?
Hapo ulivyokuwa umechora chora. How to trade CHoCH the right way.
How to trade CHoCH the right way. Sasa siku hizi kuna kitu kinaitwa smart money concept. Inafanana na hii strategy niliyofundisha, lakini kuna tofauti kidogo. Wenyewe hawatumii supply and demand, they are using hayo maneno ya order blocks. Okay? Sasa it is one of the best, so far it is the best strategy, lakini watu wengi hawaijui kutrade kwa sababu ya CHoCH. Na nimeshakwambia kama wewe tu hapo ulivyokuwa unajichanganya hapo kutoka kudiscuss. So kwenye market kuna a lot of fake CHoCH because wameshajua watu wengi nowadays they are using this strategy. Kwa hiyo wanatumia CHoCH kama mtego. Kwa mtego uliobaki sasa hivi ni kujua ipi ni fake CHoCH, ipi ni real CHoCH. So CHoCH ni change of character. Sawa? CHoCH is the sign of reversal of the market. Sawa? So CHoCH ni break of structure tu in inverse direction. Tuna bullish CHoCH na tuna bearish CHoCH. Bullish CHoCH maana yake unakuwa na downtrend kama hii, then inakuja ku break these structures. Tunasubiri mitigation down so that we can buy. Sawa? Sawa. Sasa remember, sio kila CHoCH unayoiona hivi ni valid. That's why hapo chini tunaenda kuangalia rules za kufahamu kwamba hii CHoCH ni valid au this is not valid CHoCH. Okay?
Yeah.
Kwenye bearish CHoCH inakuwa hivyo. So that means bearish CHoCH ni ile inayosell. Tulisema about bearish. Bullish CHoCH ni ile buy. So this one is the bearish CHoCH. That means you are creating higher highs, alafu ikaja ikaanza ikavunja lows hapa ika create CHoCH, tunasubiri mitigate ili trace back to that supply so that we can sell. Sasa vigezo gani tunaviangalia ili CHoCH fulani iwe valid, iwe real CHoCH? Kwanza kabisa lazima liquidity iwe imechukuliwa. That is where nakuja kukupa mifano ya liquidity. Okay? How do you know liquidity?
Ndio.
Hii ndo maana ya equal lows, kwamba this low and low lazima ziwe at the same level. Sio ukafanya mistake kama ile ulioniambia because you have equal highs, hizo hazikuwa equal highs. Do you understand?
Ndio.
Equal lows maana yake unakuwa umetengeneza W pattern. Na this one inakuja kuwa na stop loss nyingi hapa because watu wengi wakishaona imetouch mara mbili, hii wanaichora kama support.
Sawa.
Wanaamini price ikirudi hapa haitavunja kwa sababu imeshindwa kuvunja mara mbili. So they put their sell stop here, sawa, na wengine wanaweka their buy stop, I mean their buy limit hapa, kwamba price ikifika itatap alafu itaenda juu. So what happens, market huwa inakuja inachukua hizo liquidity. Maana yake those guys ambao walikuwa wanasubiri ivunje hii sub, wale breakout traders wanakuwa na wenyewe tayari wapo kwenye profit, alafu baadaye wanashangaa imerudi juu. Why? Because imeshachukua liquidity stop loss zao. Na wale ambao walibuy pale ni pullback traders, na wenyewe pia wanakuja wanakuwa kwenye mtego ule ule. Sio, unanielewa? Hii ndo sababu ya kusema equal lows below kuna liquidity.
Ndio.
Hizi dola namaanisha liquidity. Equal highs above kunakuwa na liquidity. Hizi ndo zile high of the day na low of the day.
Sawa sawa.
So you have to understand tunaposema equal highs tuna maana gani, equal lows. Usije ukachanganya mafaili, usije ukasema kwamba like umeiona hivi, usije ukawa unalazimisha somewhere hamna liquidity, umeona something like this, wewe ushasema this is equal lows. No, lazima ziwe at the same level. Kuja kutap hapa, huyu jamaa kaenda juu, kaja kutap pale pale.
Ila Frado, ikitokea kama hii hapo ulivyochora hii sio W sawa, ni inashuka chini, ila ukakuta imekaa kama hivi, ila vile viwiki vimechomoza in such a way that yani inaweza ikaonekana kama W.
Yeah, yani unachora kwenye wick. Kwa mfano wick ikichomoza hapa hivi ikaja ikalingana huku, inakuwa iko low. Sawa? Tunaangalia wicks, not body. Na mara nyingi kwanza hizi equal highs na equal lows zinakuwaga wicks.
Sawa.
Huwezi kukuta ni body. Yaani lazima utakuta wicks. Why? Because they are doing manipulation. Na hawezi wakamanipulate alafu wakabaki. Yaani ukienda kumanipulate wao wanarudi chini wanakuachia wick.
Sawa sawa.
Sababu ni mtego. You understand? So Rule namba ya kwanza, ili CHoCH iweze kuwa valid lazima liquidity iwe imechukuliwa. Yaani maana yake ni nini? Ndo lazima iwe setup ile ya pili ambayo ni stop hunt, CHoCH, mitigation. Sawa? Stop hunt ni kitendo cha kuchukua ile liquidity.
Eh,
Alafu kitu kingine,
okay.
kitu cha pili,
Mm, mm,
so mfano ni huu. You see, kama hii CHoCH, this was fake CHoCH, invalid CHoCH. Why? Because kulikuwa na equal highs huku juu. That means price ilivyokuja hapa, ilivyo touch hii demand, ungeanza kutafuta entry ya kubuy hapa
mm, mm,
and not waiting kwa mitigation eti. Why? Because hii CHoCH ni fake. Why? Because liquidity ilikuwa bado haijachukuliwa. Ungeanza kutafuta mambo ya mitigation baada ya liquidity kuwa imechukuliwa. Unielewa?
mm, mm,
Kwa ili CHoCH iweze kuwa valid, lazima liquidity iwe imechukuliwa. Here imekuja ime break this low, sawa, ni CHoCH, lakini it is fake CHoCH. Why? Because above bado kuna liquidity.
mm.
You understand? This is what happened kwenye little chart.
Ndiyo.
We had equal highs, unaweza ukaziona hizi ni wicks. Equal highs, sawa, hapa juu price ikatap kwenye ile demand niliyokuambia.
Mm,
Juu kulikuwa na supply. What happened? Ilikuja price kuchukua liquidity with just a wick, alafu ikageuza.
mm, mm.
Umenielewa mpaka hapo?
Eh, nimekuelewa.
That means by any means wewe ungeweka entry yako huku juu kwenye supply na sio kuchora hapa hivi, because this is the mistake you can do.
Mm, mm,
Nakukumbusha tu, don't do this kind of mistakes. In forex you need practice. Unaona vitu kama hivi,
mm,
this was the mistake. Usingetegemea eti ije imitigate hii supply, kwa sababu bado haiwezi ikafika hapa eti igeuze, kwa sababu kuna liquidity above, lazima ichukue liquidity ndio igeuze.
mm.
Unaelewa? That means CHoCH iliyotokea hapa
Ndiyo. Mm,
ilikuwa fake CHoCH.
ndiyo.
You understand?
Mm,
Because we had liquidity above. Kwa hiyo huu mfano niliouandika hapa umetokana na demonstration hii hapa juu. Real chart imekuwa hivyo. Sababu ya pili, lazima supply, lazima hiyo CHoCH iokae iwe imetouch kwenye supply au demand. Umenielewa? You see this price ilikuwa inashuka chini, imefika imetap hapo. So kulikuwa na some liquidity hapa zimekuwa taken out, then price imeenda hapa juu. So at least hapa unaweza ukafikiria we are going to sell after that CHoCH. You understand? Tutazungumzia hii liquidity za equal highs.
ndiyo.
Hizi zinaitwa internal liquidity au inducement, okay? Liquidity kule.
Mm,
Likewise here.
sawa.
Unaona? Price imekuja ime break this structure ikatengeneza CHoCH.
Mm,
Ilivyorudi tulikuwa sure kwamba ita mitigate alafu to buy, kwa sababu ilikuwa tayari ipo kwenye nini? Kwenye 4 hour demand. Lakini hii demand isingekuwepo hapa, tusingechukulia hii CHoCH serious. Likewise huku.
sawa sawa.
Likewise hapa. Entry yetu hapa ilikuwa very serious kwa sababu ili touch nini? Supply. So any entry which is happening kwenye market lazima iwe kwenye supply au demand.
Mm, sawa.
Lazima liquidity iwe imechukuliwa. Vigezo viwili.
Mm,
So lazima liquidity iwe imechukuliwa, lazima that movement iliyo create CHoCH iwe imetokea kwenye demand au supply. Demand na supply hiyo lazima iwe higher time frame.
mm,
Unaona zinavyokuwa pana hizi. Maana yake hii time frame tuliopo hapa sio time frame ambayo tulicholea hii demand. Tulicholea kwenye higher time frame, kwa maana demand inakuja kuwa pana kiasi hiki.
mm,
Alafu tukaenda kwenye lower time frame kwenda kutafuta masuala ya CHoCH.
sawa.
So supply and demand ndio kitu cha kwanza kukichora unapofanya analysis kwenye higher time frame. Okay?
Mm, mm,
Angalia mfano huu ni ule ule. So equal highs above hizi wicks, so price ilikuja ikachukua kwanza hizo liquidity then it went up. Kwa maana hiyo kumbe unaweza ukatafuta entry yako hapa juu kwa sababu unakuwa sure kwamba price lazima ije ichukue hizi liquidity. Je, itageuka wapi ili ikazichukue? So if you get a demand here below, unaweza uka create ukatafuta an entry hapa ya kubuy kuja huku juu. Maana yake ni kwamba Price inavyotap, this is another thing that you have to listen. Unakuta market ilikuwa inatembea hivi, sawa.
Mm. Mm.
We have, tuna demand hapa. Sasa umesha ukasense kwamba kuna liquidity huku juu, ukaamini kwamba lazima liquidity ije ichukuliwe, si ndio?
Mm. Ichukuliwe. Mm.
Maanake unafikiria like to buy at this demand here. Utabuy vipi? Hapa lazima ufanye hivi, lazima usubiri price ifike hapo, usikurupuke tu kuweka buy limit, ifike hapa.
Mm.
Sasa hii ikishafika hapo, mfano 4 hours, nenda kwenye lower time frame.
Mm.
Kwenye lower time frame utakuta sio tena hivi ilivyo, utakuta market inaonyesha hivi, so hivi
Halo, halo,
utakuta, au nisikii
inakuwa kama inakatakata hivi
hiyo changamoto.
sauti. Eh, hapo nakusikia sasa hivi.
Unaona ninavyochora hapo?
Eh, naona.
So kwenye lower time frame, for example 30 minutes, 15 minutes, inakuja inaonekana hiyo movement iliyotoka juu hapo ikaja kutouch hiyo demand, inaonekana kama ina internal structures hizo.
Mm.
Maana yake kutoka from this internal structures unaweza ukatafuta tena choch hapa.
Ndio. Mm.
Why? Because imesha touch kwenye demand, alafu kasubiri mitigate to the minor supply hapa, I mean demand hapa chini, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Sababu hii movement iliyo create choch lazima itakuwa with high momentum, maybe hapa, subiri inafika hapo, then you buy there.
Ndio.
Sawa, una buy hapo mpaka ambapo liquidity ipo.
Mm.
You understand? Kwa maana hii kitu usingekiona kama ungebaki kwenye time frame hiyo hiyo.
Mm. Ndio.
Hatufanyi analysis kwenye time frame moja.
Mm.
You have to write that one because I know utaenda kufanya mistake hiyo.
Sawa sawa.
Yaani forex shida yake ni kitu kimoja, yaani ni hivi, unasahau kirahisi, unasahau kirahisi kwa sababu it is emotional, ni swala la pesa.
Mm. Sawa sawa.
That's why you have to write.
Mm.
Kama hauandiki you will forget, na huwezi ukawa unafanya analysis ukaenda eti kwenye notes, ni ngumu sana.
Sawa. Mm.
Unless otherwise unaweza kuwa unafanya analysis ukaenda kwenye summary, yani vitu ambavyo umeviandika ambavyo unajua naweza nikavisahau, kwamba cha kwanza when I'm doing analysis nachora supply and demand kwenye daily time frame au 4 hours.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Cha pili naenda kwenye lower time frame kutafuta internal structures au kuangalia market structure, masuala ya break of structure, trend na vitu kama hivyo. Sawa, choch.
Mm.
Sawa.
Mm.
Tatu, entry yoyote lazima iwe imetap kwenye higher time frame, supply au demand.
Mm.
Nne, liquidity lazima iwe imeshachukuliwa. You see?
Sawa sawa. Mm.
Sawa, unaandika vitu kama hivyo, maana yake ni kwamba unakuwa unarahisisha, kwa sababu unaweza ukasahau.
Mm.
Why? Because you are, wewe bado unaanza.
Mm.
You understand?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vya msingi. Mi nadhani nimekuwa overfeed kabisa, naanza kuona unasinzia.
Mm, hapana, ila hapo unaweza ukavirudia hivyo vitu vinne ulivyokuwa umevitaja.
Hivyo vitu nilikuwa nasema unapofanya analysis, cha kwanza tunaangalia, lazima uende kwenye higher time frame, daily au 4 hours, uchore supply na demand.
Mm. Mm.
Hapo unashuka unaenda kwenye lower time frame.
Mm.
Lower time frame unapokuwa unashuka, kuna kitu unakitafuta. Kwa mfano kama supply au demand imeshaguswa, si ndio?
Mm.
Unataka kuamini itageuza, that means utaangalia choch kama tulichokuwa tumekitafuta hapo. Sasa unaweza kuenda mfano 1 hour usiione clear choch, ukaenda 30 minutes usiione, ukaja ukaikuta kwenye 15 minutes.
Ndio.
That's why unaenda kwenye time frame step by step.
Sawa sawa.
Okay?
Mm. Mm.
Kisha iona unasubiri the same setup kwamba stop hunt, choch, alafu nasubiri mitigation irudi kwenye minor supply niweze kubuy. Lakini lazima ile stop hunt tunamaanisha, je, liquidity imeshachukuliwa?
Mm. Zimetolewa. Mm.
You understand?
Ili sasa tusiingie kwenye mtego wa kutrade fake choch.
Ndio. Sawa sawa.
You understand? Na kwa nini tunaenda kwenye lower time?
Eh.
Tunaenda kwenye lower time frame kwa sababu unaweza kukuta hii zone ya daily tu ipo nyembamba hivi, lakini kumbe ina pips 100.
Mm.
Sasa unavyo trade na stop loss ya pips 100, that is nonsense.
Mm. Mm. Sawa sawa.
That is nonsense. Tulizungumza masuala ya risk management mwanzoni kule kwamba when you are risking, unapokuwa unachukua pips nyingi, maana yake inakuzuia wewe kumaximize ile lot size,
Mm. Sawa sawa.
lakini pia hata reward inakuwa ndogo, sababu you are risking 100 pips to make maybe 150 pips.
Mm. Mm.
That is nonsense. Kwa kwenye forex kuna tabia ya kubagua vitu, unabagua setup, unabagua entry.
Mm.
Sawa, entry huwa naingia, lakini ipo kwenye higher time frame, so I have to wait kwenye lower time frame.
Mm.
Understood?
Sawa sawa.
Tutakuja kumalizia liquidity, tutapitia pitia pia huku turudie kidogo ili tuelewane. Una swali lolote lakini?
Swali nalo kwenye maanake hizi rules za hizi CHoCH kuwa validity ndio hizi ambazo tumezisoma, na ukitaka kujua hiyo CHoCH yako ni fake.
Yeah. Ni kama hii hapa, yaani inakuwa fake kama kuna liquidity juu haijachukuliwa au kuna liquidity chini imebaki.
Kwa hiyo yenyewe ni moja tu, nani yake reason yake ni moja tu.
Hizo ni mbili tumetoka kuzizungumza sasa hivi. Lazima ile movement iliyo create hiyo choch hiyo imetokea kwenye supply au demand, imetap supply au demand. Ya pili lazima liquidity iwe imechukuliwa.
Sawa sawa.
Sasa ikichukua liquidity afu ikaenda kuning'inia huko juu, utajua vipi kwamba inageuzia hapa? Lazima kuwe na supply au demand ili kuambia inaweza kugeuzia hapa.
Mm.
Umenielewa? Kama hapa imechukua liquidity, utajua vipi inaenda kugeuzia hapa?
Mm.
Okay?
Mm.
Manake wewe unataka kuanza kutafuta entry hapo kwenye supply.
Mm.
Kama haitakuja choch, unasubiri irudi chini, subiri mitigation.
Mm.
Sio, unanielewa? Kama hamna supply au demand, hata liquidity ikichukuliwa, huwezi ukajua inaenda kuishia wapi hiyo movement iliyochukua liquidity.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Hizo sifa zinaendana hizo, yaani moja haiachwi, yaani haimwachi mwingine, yaani zimeshikana hivi zote mbili ndeng, kama ilivyo kwenye supply na demand, zote mbili lazima ziwepo, ikikosa moja tu it is invalid.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye supply and demand, ili iweze kuwa supply and demand, lazima kuwe kumetokea choch au break of structure. Ya pili kuwe na high momentum, IFC, inefficiency, imbalance, fair value gap.
Mm.
Kwa neno moja tu.
Mm. Sawa sawa. High momentum. Mm. Mm.
Naomba kwa leo tuishie hapa.
Ah, sawa.
Sasa changamoto ya videos ni kwamba this laptop, sawa,
Ah, Mm. Eh, mm.
nadhani ina malware fulani kwa sababu my emails zangu walizilog out Google, kwa maana ya kwamba kulikuwa na shida, kuna mtu alikuwa anataka kuingia. That means ninachofanyaga huwa nazi upload videos kama hizo ninazokutumia, maana yake nishazi upload.
Mm.
That means inakuwa rahisi kwangu, nikitaka kumtumia mtu nachukua ile linki tu naituma. Siwezi nikakutumia video kwa sababu zinakuwa na a lot of MBs kwa sababu ni 4K. Sawa?
Ah, okay, sawa.
That's why huwa nazi upload, maana yake nisije ikatokea nika upload mara mbili, kwa sababu wewe unaweza ukaniambia like nimeipoteza zile videos.
Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini pia zinanisaidia mimi kuzistore somewhere ambapo ni rahisi mimi kuzipata kuliko kukaa kama video.
Eh. Mm. Mm.
Sawa. Changamoto inakuja hapo. Kwa maana hiyo sasa hivi maana yake natakiwa niende ofisini, sijaenda hizi siku mbili.
Mm.
Why? Because huku nilipo kidogo ni mbali sana, okay?
Mm. Mm.
So mpaka nirudi,
Sasa. Mm.
nitazifyonza hizo, nitazichukua hizo, nitaenda ofisini kwenye laptop ya ofisini ndo nitauploadia kule.
Mm.
Sawa? Inanipa mimi ugumu kutrust this laptop.
Mm.
Okay, sawa.
So naweza nikaingiza wakaichukua jumla, because kama unafuatilia kuna video ziliwekwa kule kwenye YouTube channel na wa Nigeria zinahusu Club. Sikuwa mimi. Okay, so those guys waliweza hadi kuingia kwenye account waka upload. That means wana uwezo wa kuichukua account.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sawa. That's why naogopa, ni swala la security.
Mm.
Sawa.
Mm.
Hizi ningekuwa na upload like leo naziacha kwa sababu zinachukuaga muda, kesho asubuhi na kutumia, lakini by now natakiwa nizifyonze zote hizi niziweke kwenye external, then nikazi upload kwa kutumia ile PC nyingine, alafu nitakutumia link, maana yake una download tu.
Eh. Mm. Mm. Sawa. Mm.
Uwe na usiku mwema.
Aya, kwako pia.
Mm.
Mm.